Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, habari za muda huu? Alhamdulillah, ninatumaini mnaendelea vizuri na hamjambo. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja kwa kila hali, lakini kama wapo ambao wanasumbuliwa na maradhi, Allah awape shifaun ajil, lakini pia wale ambao wako katika mitihani mbalimbali, Allah jalla jalalu wafanyie wepesi katika mitihani yao. Naam, ndugu zangu, ninakwenda kuijulisha sura ambayo ni ndogo sana lakini ina maajabu na ina mambo mazito katika maudhui hii. Kama huja subscribe, inshallah subscribe ili uendelee kupata mapya na mazuri mazuri ambayo tutakufikishia katika chaneli yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, bila kusahau kushare na wengine wapate faida. Naam, sura hii ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mtazamaji, raddid hadhihi sura al-kasira bihadhihi al-adad sataghayyar hayatika min al-faqri ila al-ghina. Soma sura hii fupi tu, lakini na maajabu sana. Sura hii kama utairudia kwa idadi ambayo nitakueleza hapa, itakwenda kubadilisha maisha yako yote kutoka kwenye ufakiri na umaskini ila alghina, na kwenda kwenye utajiri wa hali ya juu biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa kul wadan lilfaqri, na useme kwa heri umaskini na ufukara. Ni sura gani hiyo? Baki na mimi mpaka mwisho ili ujue hatima ya maudhui hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Tayib. Naam, kitu cha kufanya ndugu yangu, kabla sijaenda kuitaja sura yenyewe, kwanza ukitaka kuingia katika kuisoma sura hiyo, kwanza fanya swali, chukua udhu kama alivyoagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhu uliokuwa kamili. Chukua udhu wako vizuri, kisha swali rakaa mbili. Swali rakaa mbili sunnatil rakataini alhaja, sunnatil haja rakataini. Baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, inshallah fanya istighfari mara 100, miata mara istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100, kisha salatu ala nabii mara 100, utamsalia mtume mara 100. Kisha baada ya hapo sasa utaingia katika shughuli yako ya kuisoma aya sura hii, nayo si nyingine ni surati Dhuha. Surati Dhuha. Sura hii ndugu yangu ni katika sura mujarrab lijilbil arzaq, ni katika sura mujarrab za kuleta riziki na baraka katika maisha ya wanadamu. Naam ndugu yangu mpendwa mtazamaji, sura hii utaisoma wahid wa sab'in mara 71. Utaisoma hii sabahan baada salati as-subh. Utakuwa unaisoma kila asubuhi baada ya kumaliza kuswali salati asubuhi tu, unakaa kitako pale unafanya kama nilivyokuelekeza, basi unafanya hivyo kila baada ya asubuhi, unasoma mara 71. Kisha baada ya kumaliza kusoma hiyo mara 71, kisha udullaha bihajatik, muombe Mwenyezi Mungu haja yako ile unayoitaka. Kama Mwenyezi Mungu akufungulie riziki, basi omba Mwenyezi Mungu katika haja zako pale. Hii ni sura ya ufunguzi wa riziki, ufunguzi wa kazi, ufunguzi wa kila mambo ambayo yanaweza kukusababishia wewe ukawa na hali nzuri ya kimaisha. Chukua hii ndugu yangu, ifanyie kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu jalla jalalu atakuwa anakupa yale unayohitajia bila wewe mwenyewe kuamini. Fanya hivyo kila siku fanya, basi haipiti siku 7 utakuwa tayari umeshaona mafanikio makubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kinachotakiwa ni ania wal ikhlas wal yaqin. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Inshallah, mwisho wa maudhui hii ndio mwanzo wa maudhui nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hii ndugu yangu na uifanyie kazi, utaona faida yake biidhnillahi tabaraka wa taala.